Feisal hayuko sahihi alichokifanya, kwa sababu wakati anasajiliwa na klabu hakwenda kwenye vyombo vya habari, walikaa kujadiliana na klabu mpaka mwafaka ukaeleweka. Hasa leo hii baada ya kukaa na klabu, yeye anaenda kwenye vyombo vya habari. Kwa nini aende kwenye vyombo vya habari baada ya kukaa na viongozi wa klabu? Ni Feisal kakosea, ndio,
Feisal kakosea. Kwa nini?
kwa sababu yeye ilitakiwa akae na viongozi wa Yanga, wanadai kwamba aende wakae mezani wazungumze wayamalize. Yeye hataki. Kwa nini? Kitu gani kinachomsibu yeye asiende kukaa pale na viongozi wa Yanga? Ehe, hilo swala ni nzuri sana. Nimelisikia hata mwenyewe kwenye redio jana. Ni uongo, ni mnafiki.
Ni mnafiki.
Ni mnafiki kwa sababu gani? Yeye na Engineer Hersi wana matatizo gani? Naomba watueleze sababu za kutokuelewana yeye na Hersi. Sawa, nimeshakubali na nimeshakuelewa shida ni Hersi, sio Yanga. Sasa kama yeye alikuwa na tatizo na Hersi, kwa nini asitumie ujumbe kwa wahusika kwamba jamani, mimi tatizo langu liko na mtu fulani Hersi. Yeye akachukua jukumu la kuacha. Na leo hii anatoka kwenye vyombo vya habari, mimi na visa na fulani. Kwa nini? Ndio haya ndio majungu ambayo hayatakiwi. Kana yule mtu kwamba bwana, umenikosea hivi hivi hivi, mimi nimechukia kwa kitendo kilichotokea. Je, sawa, amekaa na ameongea, imeshindikana. Je, pale hakuna watu wengine, yuko Hersi peke yake? Yeye kama alivyoona kwamba kwa Hersi imeshindikana, ilibidi pale kuna viongozi. Hata mimi mwenyewe, mimi naitwa John Patrick Ndio, naendaga pale klabuni wakati wa changia Yanga na baskeli hii niliyokuwa nayo, naenda nawaambia jamani, nasikia kwamba kuna changia Yanga, sasa nimekuja kuchukua fomu za changia Yanga ili nichangie Yanga, na walinipa fomu. No, nilienda kwa Hersi, lakini nilienda kwa watu wengine wahusika. Yeye ilitakiwa aende kwa watu wengine. Kuna wazee pale ambao wangeweza kusuluhisha mambo.
Unadhani Engineer Hersi sio mtu wa hivyo?
Hapana. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kama shabiki wa Yanga, uko tayari kuona Engineer Hersi anaondoka ndani ya Yanga na Feisal kurudi?
Singeweza kupenda Engineer Hersi aondoke mpaka tutoe ushahidi, kitu kinachoeleweka kwamba yeye cha kumuondoa pale ni nini. Hatuwezi kukubaliana yule kwa sababu ni mtovu wa nidhamu.
Mtovu wa nidhamu Feisal sana.
Ndiyo,
Kwa nini unasema mtovu wa nidhamu?
amekwenda kinyume na sheria. Yeye ilitakiwa akae pale ayasuluhishe kwa wazee. Ina maana amepuuza wazee akafata ya kwake mitaani na watu wake anawajua yeye. Kwa hiyo na sisi Engineer Hersi abaki vile vile, abaki pale mpaka tujue kitu gani kinachosababisha hawa watu wawili wagombane au nini au mambo mengine.
Unadhani ni uamuzi sahihi kwa Feisal kukimbilia CAS?
Sio uamuzi mzuri.
Sio uamuzi sahihi.
Ndio.
Hebu tuzungumze na mzee. Unadhani Feisal yuko sahihi kwa alichokifanya kama shabiki?
Feisal hayupo sahihi.
Naam.
Kwanza Feisal kama Feisal aliwahi kuitwa na TFF ndo msuluhishi wa kwanza wa klabu. Pili, Fei ameitwa na kamati ya nidhamu. Kama alikuwa na malalamiko yake alitakiwa aitike kwanza wito wa kamati ili afikishe malalamiko yake na Engineer Hersi. Kwamba kwa sababu anazitoa kwenye media haziko kwanza kitaratibu na kanuni wa klabu na kiinchi. Sawa? Na sababu anazitoa kwamba yeye amewahi kutukaniwa na mama yake na engineer. Hizo sio sababu za mashiko. Sio sababu za mashiko kabisa. Sio sababu za mashiko.
Unadhani kwa alichokifanya Feisal kwa upande wako ni sahihi kuzungumza na vyombo vya habari lakini pia kutoa shutuma dhidi ya klabu ya Young Africans?
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Unadhani nini kifanyike kwa Feisal ili kuweza kusuluhisha mgogoro huu
Feisal kwamba cha kufanyika kwa sasa hivi ni yeye mwenyewe tu akae chini afikirie ni wapi ameteleza, wapi amefika, wapi anapoelekea, aombe radhi klabu ya Young Africa pamoja na rais wake. Feisal natamani kumuona kwenye klabu ya Yanga kama Mtanzania na kama Mtanzania mwingine.
kama Mtanzania mwingine?
Yeah.
Na hii issue ya kusema kwamba yuko tayari kurudi Young Africans iwapo Engineer Hersi ataondoka, kwako imekaje?
Hili sio kwanza, sio sahihi. Kwa sababu engineer ameikuta Yanga, Fei kaikuta Yanga. Sababu anazitoa Fei hazina mashiko zidi ya engineer.
Sawa? Kwa sababu kubwa kwanza, Fei ameitwa na kamati ya nidhamu. Malalamiko yake kama alikuwa na bifu na bosi wake alitakiwa apeleke kwenye kamati ya nidhamu. Lakini swala la kwenda kutoa kwenye media sio sehemu ya mashiko.
Sio sehemu ya maisha.
Sio sehemu ya mashiko.
Na
Mpaka imefika mahala waziri wa michezo aliwahi kusema kwamba Fei na Yanga wakae chini wamalize, lakini tayari Fei alishindwa kukaa chini na Yanga, sasa hivi anaangukia kwa mtu mmoja. Kwa nini asiwe na tatizo na klabu? Kwa nini anakuwa na tatizo na mtu? Maanake ana chuki na engineer, au kuna mtu ana chuki na engineer anamtumia Fei?
unadhani kwenye hili suala nyuma ya Feisal kuna watu Feisal yeye mwenyewe
Ya. Wapo, lakini hataki kuwataja.
unaamini kwamba kuna watu wako?
Wapo watu nyuma. Sababu hata swala la kufika mahala kwamba anaomba mchango.
Naam.
Sawa? Hili nafikiri kuna watu nyuma. Sasa yeye tu asema kwamba tayari mimi nimebebwa na mtu fulani ndio ananielekeza hivi ili tufika mahala jambo liishe.
Unadhani na uamuzi wake kwenda kasi ili kupata suluhisho ya jambo ni kwamba anatafuta haki yake?
Hilo sio sahihi. Haki haitafuti hivyo. Haki inatafutwa kwa TFF. TFF walimuita na walimhukumu mara tatu kwamba ni mchezaji halali wa Yanga Africa. Kwa nini asifike Yanga alafu akapeleka malalamiko kwa kamati ya nidhamu?
Kwa hiyo unadhani kakosea sana kwenda kasi?
Sana.
Na wananchi unawazungumzaje ambao wako tayari kumchangia Feisal mpaka jana anatoa takwimu?
Ni kusapoti maovu. Ni kusapoti maovu. Huwezi kusapoti jambo kama hilo.
Na kwa kwenye makosa hapa ni Young Africans au Feisal?
Ni Fei kwa sababu vitu anavitoa havina ushahidi.
Na ndio.
Yeah.
Na
Sasa hapo maishida si Fei.
Feisal.
Yeah.
Hebu mzee wangu hapa unazungumziaje hili swala? Wewe kama wewe unaizungumziaje hili swala kwamba nani mwenye makosa, Fei Toto au Young Africans?
Mimi bwana, hili swala ni mimi naona hapa ni Feisal na klabu yake ndio wana matatizo.
Feisal na klabu yake.
Ndio.
Na nani mwenye kulimaliza hili swala upande upi, yani Young Africans au Feisal?
Naona ni Yanga na Feisal ndio watakaolimaliza.
Na uamuzi wa Feisal kwenda kasi unauzungumziaje?
Mimi naona ni haki ya msingi kwa sababu anatafuta haki yake. Jambo la msingi kwa sababu anatafuta haki yake.
Jambo la msingi. Na vipi kuhusiana na zile shutuma ambazo ametoa ndani ya klabu ya Young Africans?
Nadhani zile ni kwa sababu tu ya mihemko, kwa sababu ni kwamba wakati wanaanza kumhoji hapo awali hawakupitia taratibu ambazo za kumtafuta yule mtu kukaa nao chini na kuweka kama kikao kujaribu kumuuliza kwa undani kama kijana wao kwamba tatizo ni nini. Walipita juu wakapeleka mpaka wafikiana hatua kupeleka TFF. Nafikiri katika jambo la kumsemea rais kama yule wakati anaongoza kilabu na anabeba mamilioni ya watu nyuma, ni vigumu kukimbilia moja kwa moja kwa vyombo vya habari na kumsemea. Kwa hiyo baada ya yeye kubanwa sana na kujaribu kuona haki yake nayo itafuta haitendewi haki, ikabidi abanwe na akubali kuzungumza kile ambacho kinachomsibu. Akasema kwamba mimi sina tatizo na Yanga, bali mimi na tatizo na kiongozi wa Yanga. Na kiongozi kama yule ambaye ni rais wa klabu, huwezi kumshtaki kwa mtu katika mazingira ya kiholela, lazima kidogo kupitia taratibu na hekima za kumsemea yule mtu. Kwa hiyo imefika sehemu amebanwa mpaka amekubali kusema jamani, mimi sina tatizo na Yanga. Hilo swala la mimi kuwa na matatizo na Yanga sio kweli. Mimi na matatizo na Hersi. Kwa hiyo endapo mimi mnataka nirudi Yanga, basi Hersi aondoke. Na ni kitu ambacho ukiangalia kwa kawaida hakiwezekani, sababu ni rais wa klabu anaongoza watu wengi na jamii inamzunguka na mwangalia kwa sababu ya performance yake alionayo katika klabu ile pale. Kwa hiyo ni kwamba ni jambo kidogo ambalo ni gumu kumwambia aondoke, Feisal abaki. Sasa ili kwa sababu hilo haliwezekani, ndio maana akaomba nivunje mkataba, kutokana na kipengele kinachosema kwenye mkataba kwamba kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Akatumia kipengele hicho kutaka kuvunja mkataba wake ili aondoke kwa amani, aiache Yanga endelee kuongozwa na huyo Hersi ambaye tayari ana matatizo naye, lakini ikashindikana. Kwa hiyo akaona ni bora, kwa sababu ameenda mpaka TFF, TFF ameshindwa kulisuluhisha. Akaona ni bora sasa hivi atafute haki yake ya msingi, aende mbele kwenye vyombo vya habari na nini kwenye sheria zaidi, ili aweze kupata haki yake ya msingi, ili aruhusiwe tu kuondoka Yanga, aendelee kuiacha Yanga kwa amani na aendelee na majambo yake mengine. Ndio haki yake ya msingi anayotafuta hiyo.
Unadhani labda ungekutana na Feisal Salum ungemshauri nini?
Ningemshauri tu apambanie haki yake ya msingi, kwa sababu mpira ndio maisha yake, na sasa hivi afanye kazi ya mpira, una anazidi kuumia. Kwa hiyo nikaona apambane tu, atafute haki yake ya msingi, aendelee na maisha yake mengine.
Nashukuru sana.
Asante.